Wa watu. Yaani leo ni vita vya mwenye nyumba na mpangaji.
Leo vita mwenye nyumba na mpangaji.
Leo ni KMC na Simba Sports. KMC wanajinasibu na kusema kwamba hata wao uwanja ule wanautumia vizuri, sare waliipata na Coast tu, lakini matokeo yao yamekuwa bora wanapokuwa nyumbani pale, kwamba na wenyewe kuna namna moja ama nyingine hawajapoteza mechi hapo katika uwanja wa KMC. Kwa hiyo kama Simba wanavyoujua na wao ndivyo wanavyo,
Afu hii mechi
Kwani Simba pale wamepoteza mechi yote?
wametoa tu sare na
wametoa sare. Afu hii mechi
KMC
wenyewe wametoa sare na Coast.
hawajafungwa bado KMC.
Toa sare na Coast
kwa wote wako unbeaten kwenye uwanja wa KMC.
ule uwanja wa KMC.
Yeah.
Sasa ndio leo ni kati ya vitu vya, kwani leo ni baba mwenye nyumba au
Kwa kuna mtu mmoja anaenda kuitoa mwenzake.
Si kama iliyopita tu, iliyopita
leo ni baba mwenye nyumba na mama mwenye nyumba au leo tunaiwekaje? Kwa hiyo wenyewe wanakuambia
Kuna baba mwenye nyumba na mpangaji.
Baba mwenye nyumba na mpangaji.
baba na mpangaji.
Simba sikapanga.
baba Simba naye anakuwa wa kiume, mpangaji wa kiume.
Kama sio kwao.
Si kama mechi iliyopita tu ya Chamazi jamani.
Simba anakuwa mpangaji wa kiume au
Simba mpangaji.
Mnaramba
wa kiume? Maana kwa wapangaji la
Sasa unajua Simba, kuna Simba ya watu.
mbona mnaogopa jinsia? Kwani hakuna mashabiki?
Kuna Simba ya kike, si ipo Simba Queens.
Kwani
Simba Queens.
Hii ni Simba ya kiume.
Simba Queens na mashabiki wa Simba wa kike tunaona sasa hivi wanasafiri na timu kuliko hata wanaume.
Wapo.
Sasa hiyo leo inayocheza sio Simba Queens.
Yeah.
Leo ni
Ni Simba dume.
Ya kiume
Giant.
kwa hiyo leo ni baba mwenye nyumba na mpangaji wake.
na mpangaji.
Ila mpangaji ndo hajajulikana jinsia gani au wa kiume.
Ni wa kiume.
Mpangaji ni wa kiume.
Kwa hiyo wote wanaume leo. Okay.
Kwa hiyo ni mechi ngumu. Lakini hii mechi ni ngumu kwa sababu mpangaji ana nguvu kuliko mwenye
Ndio. Mwenye nyumba.
Mwenye nyumba kweli.
nyumba.
Au ndio ile mwenye nyumba mpangaji vunja mayai kidogo, kula biriani kidogo, nyama za kuku rosti kidogo, ngamia imejiseti imeletwa, mwenye nyumba kuna namna na struggle na dagaa dagaa. Ndio ile mwenye nyumba mpangaji ana nguvu kuliko mwenye nyumba.
Unajua ili kwa sababu pale Simba ili acheze mechi moja ujue imetoka milioni 6. Unajua hicho kitu?
Kwamba
Yeah, milioni 6.
Ili acheze mechi pale.
Yeah.
Kwani nani mwenyeji wa huu mchezo?
Simba
Simba.
Maana yeye ndio yuko nyumbani.
yuko nyumbani.
Maana
KMC leo yuko ugenini.
kalipa pesa.
Yaani pale leo
Kalipa kodi.
Kutumia ule uwanja si milioni 6.
unalipa kodi na ukifungwa
Yaani
Kuna namna
yani
piga mechi za nyumbani 15 za Simba.
mpangaji, kuna namna mpangaji akiwa na jeuri, akiwa kifaru ndani ya nyumba, akiwa anakulipa kodi zote, anaweza akafungulia mziki.
Moja milioni, piga hesabu. Tumia calculator.
Milioni ngapi? Milioni.
Milioni 6 mara 15.
Kwani Peter, we pale unapokaa kwako, si ndio?
Simba anatoa milioni 90. Kisha piga hesabu.
Peter, pale unapokaa kwako.
Piga hesabu hapo.
Sijiamini hesabu zako.
Pale unapokaa kwako pale, si ndio? Kuna namna ukiwa udaiwi kodi ya nyumba, ya umeme, ya maji, unaweza ukafungulia sabufa sauti paka nyumba ya 10 wakasikia, na mwenye nyumba asikwambie kitu sababu unamlipa on time.
Sasa nadaiwa na nani?
Na hauna shida naye.
Haiwezekani.
Sasa nafikiri leo KMC ana mbugu
Sasa kuna wengine wana sheria.
Heshima itakuwepo tu, heshima itakuwepo.
Kuna wengine wana sheria, lazima uwe na behave. Yaani Simba Sports sio wamepewa uwanja, hawezi kwenda kule makao makuu ya manispaa Kinondoni akafanya vurugu.
Yeah.
Yaani kwa sababu tumewalipa KMC, basi tunakuja hadi huku makao makuu kwenye ofisi zetu.
Kwa hiyo kama ni dabi tuitaje sasa hii?
Hii sio dabi.
Hii sio dabi.
Hii sio dabi. Japo wote ni wapo hapo Kinondoni.
Sio dabi. Hii mwenye nyumba na mpangaji wake.
Basi tuite KMC Stadium Derby. KMC Stadium Derby.
Hawa watu KMC inatoka Kinondoni. Simba Sports wako Kinondoni.
Ndio maana tunasema KMC Stadium Derby.
Wapo Kinondoni kwa sababu moja.
Na ukisema kwamba hii ni KMC dabi, unawakosea Simba kwa sababu KMC hajawahi kuwa mshindani wa Simba.
Kwani derby lazima uwe mshindani wa mtu?
Lazima uwe mshindani.
Yaani iko hivi Makoa.
Lazima uwe mshindani.
Yaani usitaki kuweka vitu vikubwa.
Yeah.
Hii ni mechi ya kawaida ambayo Simba asilimia za kushinda ni 96 kwa 4.
Sana, sana.
Kwa hiyo leo KMC anakandwa.
Ndio uhalisia au hakuna, ndio uhalisia wa mechi.
Wewe sasa unasemaje uhalisia wakati mechi bado haijachezwa?
Fakti tunazo fakti za kusema hivi.
Ngoja nikwambie. Nimekwambia hivi, mpangaji ana nguvu kuliko nani?
Mwenye nyumba.
Mwenye nyumba.
Nguvu inakujaje ya mpangaji?
Jeuri ya fedha na kikosi.
Kikosi chake, si ndio? Ubora wake, ule uwanja ameutumia vizuri, si ndio?
Yeah.
Hata
Amepata magoli mengi kwenye ule uwanja. Katika uwanja ambao Simba msimu huu kapata magoli mengi, ni uwanja wa KMC.
Ni KMC.
Kampiga mtu 3, kampiga mtu 4 pale pale, si ndio?
Pale pale kampasua.
Maana ana uwezo kuutumia ule uwanja vizuri. Hawa KMC washakutana na Simba kala goli nyingi za kutosha Uhuru.
Kwa hiyo unataka kusema KMC atapasuka nyingi.
Sasa.
Nimesema hivi, Simba nguvu yake ya mechi hii anaipata kwa sababu ule uwanja ameutumia vizuri, si ndio? Kwa asilimia za ushindi wa Simba ukiziweka kwenye rates, si ndio? Ziko juu kuliko za KMC. Yaani sasa hivi hata watu wanaotandika mikeka ni ngumu kumpa KMC.
Yeah.
Wale wawekezaji, maafisa
Yeah.
Umenielewa vizuri?
maafisa wawekezaji.
Kwa hiyo kwenye uhalisia, yani ukishaweka hiyo ni uhalisia. Lakini ukija kwenye football yenyewe sasa, ndani ya pitch wachezaji 11 kwa 11 ndio shilingi inasimama.
Ndio.
Simba hao hao tunaona ni bora, wanaweza wakafanya makosa wakaadhibiwa.
Kwa hiyo leo kumbe lolote laweza kuwezekana.
Lolote haliwezekani.
Bora nikataa hapo. Wewe kwa shida yako KMC akandwe.
Unajua lolote, ngoja nikwambie Yasini Masudi.
Yeah.
Kwenye hii mechi hakuna lolote. Yaani matokeo ni either KMC ya sare au wafungwe.
Kwa hiyo hutaki kabisa kusema KMC anaweza kafurukuta nyumbani.
Hii mechi narudia tena.
Mpira una matokeo matatu.
Hapa ni mawili. Either KMC afungwe au watoke sare.
Ambaye sare yeye ndo atambulia angalau alama moja.
Yaani ndio iko hivyo. Kwa sababu unajua Simba ametoka kucheza wapi?
Kwa kumbe anaweza kuokota lolote. Kigoma kule na Mashujaa.
Amemfunga nani?
Mashujaa
Mashujaa.
Kabla ya pale alikuwa alitoka kucheza na nani?
Alitoka kucheza kabla ya
Kabla ya Mashujaa.
Si Namungo.
Alicheza na Namungo.
Na Namungo,
KMC. Namungo akaokota ngapi pale?
Aliokota bao zake tatu.
Tatu. Pale pale KMC.
Mujarab. Tatu mujarab.
Akasafiri kwenda Kigoma.
Kigoma.
Kwa mbinde kweli kweli.
Kwa shida Jioni.
Akapata bao moja. Angalia interval ya Simba aliyopumzika hapa katikati. Si ndio? Mpaka mechi ya KMC.
Kwa hiyo kishapata
Ambayo ilikuwa ichezwe jana. Wameongezewa tena muda leo. Maana utimamu na utulivu kutoka safari ya Kigoma mpaka kuja hapa Umepatikana.
Umepatikana.
Kwa hiyo utayari na wachezaji kuutaka mchezo upo kwenye hali kubwa sana kuliko kawaida. Kwa hiyo hii ni game ambayo, si ndio? Simba wakifungwa ndo story.
Lakini pia anachokiongea Peter, mimi
Ila akishinda sio
Sio story.
Unajua chengine ambacho
Ndio issue za samaki hizo sasa. Samaki akimla binadamu story.
Ni story.
Ila binadamu kumla samaki maisha ya kawaida.
Jeuri unajua inapatikana wapi ya Simba nafikiri. Unajua kwenye michezo waliocheza 13 tangia wamepanda KMC. Wao wamepata sare mara mbili tu.
KMC wameshinda kweli mbele ya Simba.
Hawajawahi kushinda. Yaani wamepata sare mara mbili, vipigo
Kwa hiyo kumbe wana access ya kupata sare.
Ndio maana nimekwambia
Kumbe kama wanapataga sare, hata leo wanaweza kuokota
Sare mbili.
Ndio maana nimekwambia hivi.
sare. Wewe unadhani kwani sare kwa KMC leo sio ushindi?
Yaani KMC, narudia tena matokeo ni mawili tu.
Aidha wapasuke
hajawahi kumkanda Simba.
Hajawahi.
Tangu amekuja ligi kuu, si ndio?
Hajawahi
Tangu KMC amezaliwa, amekuja ligi kuu Tanzania bara. Hajawahi kumfunga nani?
Simba.
Simba.
Amepata sare mbili, vipigo 11.
Yaani maana yake jumlisha michezo mingapi?
13.
Michezo 13, huwa leo ni wa 14. Maana yake KMC akimfunga Simba ndio story.
Ndio story.
Si ndio? Kwa sababu gani? Amevunja rekodi ya kutokufungwa na nani?
Na Simba.
Na Simba. Lakini akitoka sare atakuwa anaongeza sare tatu ya tatu, si ndio? Lakini akikandwa ni kawaida, ashakukandwa mpaka goli sijui 6 sijui 5 ashakukandwa.
Kipigo cha 12. 5.
Mimi namuona Simba akipasuka leo pale KMC.
Ah, huo uongo.
Anapasuka mbili.
Huo uongo.
Mnyama anapasuka
Huo ni
Makoa, huo uongo.
2-1. Huu ni unajimu.
Huo unajimu. Inabidi tena urudi darasani.
Kuna namna kwamba sinajimu vizuri.
Unajimu wako darasani.
Wewe Mimi mara nyingi alafu huyu Peter huwa asemi.
Ila nikwambie
Muulize mechi ngapi nafanya unajimu.
Ni mechi moja tu.
Mechi gani?
Mechi ya Arsenal na Man City.
Na nani? Ambaye nilikwambia unatoka ngapi ngapi?
2-2.
Nilisema ni 2-2.
2-2.
Aliangalia tu upepo akachukua akasema Arsenal hii hataki ifungwe. Ila hataki itoke sare. Kwa hiyo unajimu wake.
Wakati huo mimi shabiki wa Arsenal na ninafanya unajimu wa kuiua timu yangu.
Lakini juzi unajimu pia.
Hujajiuliza
Mechi ya juzi.
Ya nani?
Hii mechi kabla haijaanza ile.
Ya nani?
Ile ya pale Chamazi alinifanyia unajimu wakati tupo kwenye gari.
Mimi Hebu ongea wewe ndugu yangu.
Wakati tupo kwenye gari tunaelekea kwenye mechi yetu nyingine.
Nilisema leo
Sikiza
Sasa.
Wakati tupo kwenye gari mapema mchana wa saa 7.
Unakubaliana na unajimu Malizane tu hapa hapa. Unakubaliana na unajimu wa Makoa Simba anakufa mbili?
Nisikize kwanza
Sikiliza kwanza, nataka kusema, mpe nafasi.
Wakati tupo kwenye gari nakumbuka Ilikuwa ni saa 8.
Tunaelekea Kenton kule.
Tulikuwa tunaelekea wapi?
Tunaelekea
kule kwenye bonanza letu la kwa
Tumefika Korogwe, akaangalia kwanza. Sijui alikuwa anaangalia nini mwenyewe. Akanambia, mdogo wangu leo kuna mtu anakufa, mtu mzima anapigwa leo.
Moja tu.
Nikamwambia hapana. Haiwezekani leo kwa kosa alichonacho.
Sawa.
Akanambia leo goli moja tu.
Mimi sitaki kuzungumza.
Umeona?
Tuzungumze hapa kwenye unajimu wa leo.
Unajimu wa leo.
Unajimu alikwambia kwenye gari.
Simba anapasuka.
Unajimu wa leo anazungumza kwenye mic.
Yuko studio.
Watanzania wanasikiliza.
Simba anapasuka 2-1.
2-1.
Kuna namna nafanya unajimu hapa.
Waziri Malango njoo kae hapa.
Unaniwekea na mashahidi?
Baadaye hii tukiwa kesho tunakuja kwenye
Baadaye mnajua mtakujaje kwangu? Kaka kweli ulisema. Kaka kweli ulisema kweli.
Wewe unasikiliza unajimu wa Makoa.
Nausikiliza unajimu wa Makoa.
Una kuongeza au unamsupport?
Kumsupport kwa maana ya
unajimu wake Simba anakufa 2-1.
Hapana, ni mechi ngumu.
Kaa kwenye unajimu.
Tuache uchambuzi, yaani unakaa kwenye uchambuzi.
Unanajimu na wewe au unakaa
Yaani unaniunga mkono, kuna namna Simba anapasuka leo kwa unajimu wangu niliofanya, au wewe uko against na mimi?
Hapana, hapana.
Tuelewane.
Hapana.
Hapana.
Mimi namuunga mkono Makoa.
Sikuungi mkono, unajua kwa sababu gani? Simba wamekuwa bora katika maeneo tofauti tofauti.
Ndio.
Licha ya kwamba watengeneze nafasi nyingi sana.
Ndio.
Lakini ni timu pekee ambayo kila maeneo imetoa magoli.
Okay.
Ukienda kwenye eneo la ushambuliaji imetoa magoli.
Ndio.
Kwenye eneo la kiungo imetoa magoli. Kwenye eneo la fullback imetoa goli.
Ndio.
Kwenye eneo la center back imetoa goli. Ni eneo pekee moja tu ambalo halijatoa goli katika eneo la golikipi. Kwa maana hiyo unaona partnership ya timu nzima imekuwa ni bora zaidi. Na hata kwenye rekodi ambazo wamezungumza hapa, michezo 13 KMC hajawahi kumfunga Simba.
Ndio.
Inanipelekea kuona ni namna gani KMC ana wakati mgumu sana kuweza kuifunga Simba. Na hata nilikuwa nasikiliza mahojiano ya mwalimu wa KMC Mohamed Molni, kwa anasema hii ni moja kati ya mechi ngumu ambayo tunakwenda kukutana nayo kwa sababu Simba ni bora kuliko sie.
Ndio.
Kwa hiyo endapo Yes, amekiri.
Amekiri eh?
Kwa hiyo ukiona mwalimu anakiri na maana anaingia kama second team.
Uzuri lazima ukiri. Kuna wakati mtego anakiri kimtego mtego anakuseti unaingia kwenye 18.
No, yani kiuhalisia.
Ili uingie umetuna una mabawa, shasifiwa.
Yani kiuhalisia kama KMC atakwenda kuperform zaidi ya Simba itakuwa ni surprise kwa watu kutokana na ubora ambao wamekuwa nao Simba dhidi ya KMC na hata kwenye timu nyingi za hapa Tanzania.
Ndio.
Kwa kivyovyote vile lazima utakwenda Simba Sport kutokana na matokeo yake na performance na quality ya wachezaji na ubora ambao amekuwa nao msimu. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu sana kumpa KMC kwamba atashinda mchezo licha ya kwamba kwenye football kila kitu kinawezekana.
Kwenye hii mechi hakuna kila kitu kinawezekana. Hii mechi matokeo yake nimeshasema. Sawa? Ni mawili tu. KMC atoke sare au afungwe.
au Bana tuna wewe unakubaliana na?
Napita niko namuunga mkono.
Huyu yuko kwenye unajimu wangu.
Sawa.
Mimi nipo kwenye unajimu wa Makoa.
Sawa, tunaishi humo.